Habari Dr. Heri.
Habari Leah,
Karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Kipindi hiki kimekuja muda mahususi wakati hivi sasa dunia inaelimishana na kuangazia swala zima la saratani ya matiti, na hilo ndio ambalo tutalizungumza hii leo kwenye kipindi chetu, na tunaamini ukiwa kama daktari bingwa wa masuala ya saratani utatufahamisha kila kitu tunachotamani kujua kuhusiana na saratani ya matiti. Kitu ambacho mimi naona watu wengi sana wanakizungumza nikiangalia huko mitandaoni ni kwamba saratani ya matiti ni kwa wanaume na wanawake, lakini nikukaribishe wewe uanze na kuambia watu saratani ya matiti ni nini?
Hujakosea kwamba saratani ni ya wanaume na wanawake pia. Nadhani mimi nawaza siku moja tutabidi huu mwezi wa 10 tuseme ni mwezi wa 10 wa saratani, bila kuwasahau wanaume. Kuna siku hiyo inabidi iwe hivyo. Maana kinaona kila mwezi ni wanawake wanawake, lakini wapo wanaume pia wanapata ile tatizo. Kwa sababu tunajua tena wanaume nao wana vifua, lakini vile vifua vina matiti ambayo hayatumiki, kwa hiyo inapotea, inabaki tu kifua. Inaitwa organs ambazo hazitumiki, vestigial organs. Kwa hiyo takriban 1% actually ya saratani zote ambazo ni za matiti ni zile ambazo zinapatikana kwa wanaume. Mimi mpaka sasa hivi nimeona kama 5 hivi wanaume ambao wana saratani za matiti. Na moja ya mwisho ilikuwa mbaya kwa sababu yule mgonjwa wa saratani yake ilikuwa ishasambaa, yani stage 4, mwanaume kabisa, umri kama 50, miaka 50. Yeah.
Alafu unamwambia ana saratani ya matiti.
Unamueleza kama saratani ya matiti na mtibu kama unavyomtibu mwanamke mwenye saratani ya matiti. Maana tiba ni ile ile tu, inafanana. Kwa sababu chanzo ni kile kile, ugonjwa ni ule ule. Okay, turudi leo kwenye mada yetu. Ni saratani ya matiti. Unataka kusema kwamba tuseme saratani ya matiti ni nini?
Ndio.
Na kuna siku tulikuwa hapa kuna hichi kipindi tukasema kwamba hizi saratani zinapewa majina kutokana na sehemu ambazo zimeanzia. Kwa hiyo mtu akisema saratani ya matiti ina maana ni saratani ambayo imeanzia kwenye matiti. Imeanzia kwenye zile chembe chembe za matiti. Unajua kila kiungo cha mwili na chembe chembe zake ambazo zinafanya hiyo kiungo kiwe hicho kiungo, yani zile chembe chembe zinakuwa special kwa ajili ya hicho kiungo. Kwa hiyo saratani inaanzia kwenye chembe chembe za matiti au kwenye chembe chembe za breast ndio inaitwa saratani ya matiti. Na mara nyingi inaanzia hapo na ina uwezo wa kusambaa karibia kila sehemu ya mwili. Kwa hiyo saratani ya matiti nini? Ni saratani ambayo inaanzia kwenye chembe chembe zile ambazo ziko kwenye matiti, au ni saratani ambayo inaanza kwenye matiti. Leah, tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja. Kwa hiyo inavyoanzia unavyosema inaanzia kwenye matiti, inaishia hapo hapo au itaenda sehemu nyingine?
Okay. Inaweza ikaishia hapo hapo kama mtu ana bahati au mtu ametibiwa kwa wakati. Lakini usipotibiwa ikaachwa tu, ina uwezo wa kwenda karibia kila sehemu ya mwili. Inaweza kaenda kwenye ubongo, inapenda sana kwenye ubongo, inapenda kwenda kwenye mifupa, kwenye mapafu na pia kwenye maini. Kwa hiyo ni saratani ambayo ina uwezo.
Unamwambia mtu una saratani ya matiti ipo kichwani?
Ushawahi kusikia Leah?
Hapana.
Basi inaweza ikatoka kwenye matiti afu moja kwa moja ikaenda kwenye ubongo. Na kuna wengine wanakuja hospitali kwa sababu wamechelewa. Dalili ya kwanza unaiona ni dalili ya saratani ambayo iko kwenye ubongo. Ukifanya uchunguzi, ukipima, unakuta chanzo ilikuwa kumbe ni saratani ya matiti, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa imeshaenda kwenye ubongo. Kwa hiyo ndio hivyo, inaweza kaenda pia kwenye ubongo. Au mwingine anakuja amevunjika mguu, kumbe amevunjika mguu kwa sababu saratani ilitoka kwenye matiti ikaenda kwenye mguu ikafanya ule mguu uwe mwepesi na uwe mlaini. Kama amedondoka tu kidogo kavunjika. Wewe unajiuliza kwa nini huyu kavunjika, huyu nakati aliteleza tu kidogo. Kumbe aliteleza na kadondoka tu kidogo akavunjika kwa sababu saratani ilikuwa ishaanza kushambulia ule mfupa wake, mfupa wake kulainika, basi akavunjika. Inatokea pia.
Na sasa tuzungumzie dalili, maana tena hapo ina maana inaweza ikaenda sehemu yoyote.
Na hiyo dalili ni nzuri.
Dalili zake ni nini? Ili na labda sijui, labda tuanzie hapo, dalili ni nini?
Na dalili muhimu sana kuongelea kwa sababu ndo sehemu pia inaweza kusaidia mtu kujua ugonjwa mapema, kwa sababu tulivyosema hata kwenye vipindi vilivyopita, ni vyema ukijua saratani kwa wakati, na hata saratani ya matiti ukigundua mapema, uwezo wako wa kuitibu na ukapona kabisa upo. Ukichelewa ndo hivyo, inakuwa ngumu kwa daktari hata wewe mwenyewe kuweza kupambana na ugonjwa. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni tunasema uvimbe kwenye titi. Uvimbe wa aina yoyote ni kitu ambacho lazima kikupe hofu au kikufanye uchukue hatua ya kwenda kupima. Kwa hiyo kwanza, dalili ya kwanza ni uvimbe kwenye titi. Dalili nyingine ni mabadiliko ya rangi ya ngozi ya titi. Inaweza ikaanza kuonekana kama vile ina vishimo vishimo, inataka kufanana kama vile ganda la chungwa tunasema. Kwa Kiingereza kuna namna wanavyoita peau d'orange. Kwa hiyo ngozi inabadilika.
Wanaita?
Peau d'orange ni French, peau d'orange, lakini inataka kuonekana kama muonekano wa ganda la chungwa.
Okay.
Unajua chungwa lilivyo ganda lile kwa nje ya vile vishimo vishimo, afu inakuwa kama kina ugumu fulani hivi. Hayo mabadiliko mara nyingi ni mabadiliko ambayo yanaendana na saratani ya titi. Lakini pia kutokwa na damu kwenye kichuchu pia inaweza kuwa ni dalili moja ya saratani ya titi. Nyingine kuvimbwa na tezi za kwenye mapafu, amini za kwenye makwapa hivi, ukiona unakuta unashika unakuta tezi yako imevimba na titi labda nalo lenyewe limevimba, hiyo pia ni dalili nyingine. Dalili ambayo kidogo ni ya muda mrefu au ni dalili ya mwishoni mwishoni ni mkono kuvimba. Mkono unaweza ukavimba au ukawa mkubwa kuliko kupita kiasi, pia hiyo ni dalili ya saratani ya matiti. Kwa hiyo pia kidonda ambacho hakiponi kwenye titi, unaanza kwanza uvimbe, baadaye kidonda kinatokea kabisa kwenye ngozi na unatoa dawa antibiotics, una kidresi, hakiponi, kinaendelea kuonekana kikubwa na hakiponi na kifungi. Pia inaweza kuwa ni dalili pia ya saratani ya matiti. Kwa hiyo kiujumla, mabadiliko yoyote yale ambayo sio sahihi ya titi ni vyema yakakufanya uende ukamwone daktari wako, kwa sababu hutaki kusubiri.
Kwa wote, kwa wanawake na wanaume.
Mabadiliko yote kwa wanawake na wanaume, uvimbe, ngozi imebadilika, chuchu imetoa damu au sana sana damu, au chuchu ile kama chuchu badala ya kutokeza kwa nje inaingia kwa ndani, kama vile kuna kitu inaivuta ndani ya titi, basi hiyo pia ni dalili ambayo pia sio nzuri, inaweza kuwa ni dalili pia ya saratani. Si unajua kwa kawaida kichuchu kimejitokeza hivi ndio kinatakiwa kiwe, lakini mtu mwenye saratani ya titi kichuchu chake kinavutwa, yani kinaingia kwa ndani. Baada ya kuona kitu kinatokeza, unaweza kukuta kuna shimo pale. Pia hiyo ni dalili ya saratani ya matiti. Kwa hiyo kwa ufupi hizo ni dalili kadhaa za saratani ya matiti.
Sasa dokta, mtu anafanyaje uchunguzi ili kujua? Kuna vitu ambavyo tayari vinaonekana, kama akiwa na kidonda, nikiangalia hivi naona na kidonda nitajua, au nikianza kuona ngozi yangu za kawaida, lakini hapa ndo ipo kama chungwa nitajua. Lakini dalili nyingine ni nini na nitajuaje?
Sasa hiyo uliosema wewe na hizi dalili ambazo tumezitaja hapo awali ndio hizo ambazo huwa mimi napenda kusisitiza kwamba mtu yeyote yule lazima awe yeye ndio daktari wake yeye. Yaani kwa Kiingereza wanasema be your own doctor first. Na nikisema your own doctor first, it means wewe ndio unatakiwa mtu wa kwanza kuchunguza mabadiliko ya mwili wako. Sawa? Pili, sifa moja ya mtu ambaye ni dokta wake yeye ni yule ambaye pia anaweza akatunza records zake. Kwa hiyo kama kuna records zozote au kuna vipimo vyote ulisha kufanya vya awali, ni vizuri ukaendelea kuvipima. Hata ukienda kwa daktari unamuonyesha historia yako ya ugonjwa wako au magonjwa mengine ambayo ushakuwa nayo huko nyuma. Uchunguzi, ukiacha hiyo kujiangalia mabadiliko ya titi, uchunguzi unaofuata ni ultrasound ambao unaweza kufanya hospitali. Okay, kwa hiyo mara kwanza nimesema mabadiliko ya titi, lakini uchunguzi kama hujaenda kufanya ultrasound, unaweza ukachukua mkono wako ukajaribu kushika titi lako kuona kama kuna uvimbe. Unaweza kuwa umeufeel au umeuhisi titi haliko sawa, lakini ukichukua mkono kwa kutumia vidole vinne unaweza ukajifunza zaidi kuhusu hilo titi lako au ukajifunza zaidi kuhusu huo uvimbe. Kwa hiyo huo kwa Kiingereza tunasema self breast examination, yani uchunguzi wa ziwa wa kivyako, yani we mwenyewe kujifanyia uchunguzi. Ukitoka hapo ukiona kama hujaridhika, na mara nyingi kujichunguza mwenyewe haijitoshelezi kwa sababu wewe sio daktari. Wewe ni, nimesema we be your own doctor, lakini in quotes, huwezi kuwa daktari.
Huwezi kuwa daktari moja kwa moja.
Exactly, yeah. Kwa hiyo ukitoka hapo inabidi sasa uende hospitalini, na hospitalini uchunguzi wa awali kabisa ambao unaweza kufanya ni ultrasound, na kama ultrasound haipo au unahitaji zaidi, unaweza ukafanya kipimo kimoja kinaitwa mammography, ambacho hicho kwa kweli Tunasema ni kipimo kikubwa sana, kinaweza kikajua ugonjwa wako ukiwa angali mdogo sana au mapema sana. Kwa hiyo mammography kama nchi kama za Marekani na Ulaya, huku zote za Ulaya wamekitumia sana kuhakikisha kwamba wanapata wagonjwa kabla hata hawajapata saratani, kwa sababu unaweza kugundua kiuvimbe kikiwa kidogo sana. Of course MRI inaweza kutumika wakati mwingine.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye
Mammography, mamo ni maziwa, mamo, mamo, alafu ni picha, you know?
mammogram. Alafu grafi ni picha.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo ni picha ya kuangalia ziwa, mammography.
Yes. Yeah.
Tunashukuru hapo tumepata pia elimu, maana elimu za kidaktari ni maneno yenu ni magumu sana.
Yeah.
Hiki kipimo kinapatikana kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki au hakipatikani au ikoje?
Oh, swali zuri pia. Kipimo kinapatikana kwa kweli na kimekuwepo mfano nchini kwetu hapa Tanzania kwa miaka mingi tu. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba vipo lakini sio vingi ukilinganisha na wingi wa wanawake ambao wanahitaji hicho kipimo. Na mimi ninavyojua vipimo vingi vya mammography viko zaidi hapa Dar es Salaam, lakini ukienda mikoa mingine unakuta haviko. Unakuta labda unakuta moja Dodoma kwa Dodoma nzima, unakuta Mbeya labda moja kwa Mbeya nzima, Mwanza moja kwa Mwanza nzima. Lakini Dar es Salaam hapa najua moja iko, kuna hospitali moja ya serikali na hospitali zingine za binafsi zinazo kama tatu au hata nne. Kwa hiyo Dar es Salaam wamejitosheleza, lakini huko nje bado safari ipo.
Sasa kwa mfano najiuliza tu kama ambavyo maduka ya dawa yapo, mtu unaweza ukaenda sehemu nyingine kununua. Tuchukulie mfano wa nchi yoyote ya Tanzania, iko kifaa hakiwezi kikawekwa watu wakaenda kupima. Yaani kwa mfano, sio lazima mikoani haipo, labda ni madaktari fulani au chama cha madaktari wa kansa, mkasema sisi wa saratani, mkasema sisi tunanunua hiki kifaa tunakiweka, labda tunanunua 10, 5 tunaviweka labda kaskazini mwa Tanzania, 5 labda tunaviweka kusini mwa Tanzania. Au hairuhusiwi, ni lazima viwepo kwenye hospitali fulani tu?
Yes. Ah, sio lazima napenda unavyowaza, umewaza kidogo very creative, wanasema ubunifu hapo. Kwa hiyo hicho kifaa kwa kweli sio lazima kiwe tu hospitalini. Mimi ninajua kuna nchi ambazo wametengeneza kitu kinaitwa mobile mammography, yaani ile mashine lote linafungwa kwenye gari, sawa? Kwa hiyo anatoka nacho kuanzia labda leo anasema leo naanza let's say Morogoro, anakaa pale wiki au wiki mbili hata zaidi, anawaona wanawake karibia wote wanaohitaji kufanya vipimo. Akitoka pale anachukua gari lake anaendesha, na linakuwa hilo gari chini ya taasisi au hata za serikali au hata za binafsi. Anaenda tena sehemu nyingine, anafanya tena kipimo hicho hicho. Leo nilikuwa napita hospitalini tena nikaona gari ambayo ni mobile la kifua kikuu, ni lori kubwa limepaki pale hospitalini kwetu, kubwa kweli, ambalo nadhani liko chini ya Wizara ya Afya. Ni lori kubwa, lakini nyuma kule kuna sehemu ya mizigo, ndo lote lile limechukuliwa kama sehemu ambayo ni maabara. Umeona, imetengenezwa special. Kwa hiyo hata hiyo mammography hivyo hivyo, kwa sababu sio kwamba ni mashine kubwa sana hilo ni mammography, ni kama x-ray fulani hivi, lakini wana uwezo watu ambao wanajua kutengeneza ile sehemu ya nyuma ikawa capable au ikawa na uwezo wa kuwa na hiyo mammography, alafu likawa linazunguka. Kwa hiyo nikawa naliona lile pale liko vizuri lile la leo ambalo nimeliona sasa la kifua kikuu, lina generator yake kubwa tu iko pale. Kwa hiyo inaenda hata sehemu yoyote kule ndani kule unapotokea wewe, ikapaki na generator yake kubwa, ikaanza kupima wakina mama. Umeona?
Kweli.
Inawezekana kabisa.
Ni kitu kizuri. Haya, umezungumzia, tukirudi kwenye hii jinsi ya kupima kujua kama una saratani ya matiti, ukiachana na hiyo mammography kuna MRI.
Kuna MRI, wakati mwingine kuna watu wengine kutokana na ubunifu wao pia wanaweza kutumia CT scan. Lakini vipimo vizuri sana ni hivyo vya ultrasound na mammography. Ndio vipimo vya kwanza daktari angependa afanye kuliko kwenda kuna hivi vingine vya MRI au CT scan.
Sasa tumeshajua anaenda kupima, anaambiwa anayo, anaambiwa hana. Mtu ambaye kabla hatujaenda kwenye mtu ambaye anaambiwa anayo saratani ya matiti, huyu ambaye hana atajikinga vipi asipate, au hakuna namna ya kujikinga?
Na wanasema kinga ni bora kuliko tiba, si ndio?
Hapo sasa.
Aha, na kuna mambo ya uchumi wa afya tunasema pia kukinga kunakuwa pesa nyingi sana kuliko kutibu.
Pesa ambayo inatumika kwenye kutibu ni nyingi kuliko ambayo inatumika kwenye kukinga. Kwa hiyo siku zote kukinga ni kitu kizuri sana. Kitu cha kwanza ambacho mtu anaweza akafanya au mdada au mkaka kufanya ili ahakikishe kwamba apate saratani ya matiti ni kufanya uchunguzi kwa awali, especially mammography. Mammography ukiangalia kwenye tafiti kabisa zinaonyesha kuna ushahidi wa kutosha kwamba ukifanya mammography kwa wakati unaweza kuokoa maisha yako kuanzia miaka 30 huko. Ingaje kuna nchi kama zetu sisi tunachelewa kidogo, wanaanza kufanyiwa mammography mara moja kwa mwaka wakiwa labda na miaka 40, unakuta bima hairuhusu mpaka uwe na miaka 40 45 ndio unaweza kufanyiwa mammography kila mwaka ili kuhakikisha kwamba upati huo ugonjwa. Ishu nyingine unaweza kufanya ni kupunguza uzito. Mtu ambaye uzito wake umepitiliza, hehe, unacheka. Mtu ambaye uzito wake umepitiliza kupita kiasi, mazoezi pia. Na vyote hivi ni tafiti zimesema mazoezi ukifanya unakuwa unaongeza sana kinga dhidi ya saratani ya matiti. Kula vizuri, kutokunywa pombe, kutovuta sigara, vyote hivi vinaweza vikakusaidia wewe uwe unajikinga dhidi ya saratani ya matiti. Alafu pia kunyonyesha. Hii tunaongelea wanawake siku hizi wanapata watoto, alafu wanawasitisha watoto wao ndani ya miezi miwili. Muda unavyozidi kuongeza wa kunyonyesha, miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili, basi kinga yako dhidi ya saratani ya matiti inaongezeka. Kwa sababu ukiwa unanyonyesha zile hormones zile, especially ile sana sana ile ya estrogen ambayo inapelekea sana au inachochea saratani ya matiti inakuwa iko chini wakati unanyonyesha. Kwa hiyo ndio mechanism moja ambayo inasemwa kwamba inasaidia mtu asipate saratani ya matiti au kinga. Actually hata kuzaa pia ni kinga. Mtu ambaye anazaa watoto wengi au mwenye kuzaa na kunyonyesha inapunguza pia sana kupata saratani ya matiti. Inapunguza uhatarishi. Kwa hiyo pia inakuwa kama ndo kinga yenyewe sasa hiyo. Leah, unasemaje?
Lakini hii haimaanishi kwamba usipozaa na usiponyonyesha utapata, kama unafanya mambo mengine vizuri.
Hapana, tunasema ni kinga. Yes, haimaanishi kwamba hii kinga ni 100%. 1% alibaki peke yake ni Mungu nadhani.
Okay. Hapo sawa.
Hapo sawa.
Kwa hiyo ni yale maelezo tu ya kufanya afya, maelezo ya afya ambayo tunapewa kila siku na wizara zetu za afya au shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni.
Basi ndio hivyo nadhani kabisa kabisa kabisa. Ni vitu ni vile vile tu. Na vitu vyote ambavyo tumevitaja ni vile ambavyo wewe kama wewe unaweza kufanya vikaa sehemu ya maisha yako tu. Ile wanasema mtindo wa maisha au lifestyle kwa Kiingereza. Vitu vidogo tu, unywaji wa pombe, mazoezi, kunyonyesha, nini, zote hizo ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa mtu kufanya.
Sasa hao ni wale ambao wameenda kupima wamekuta hawana, wale ambao wamepima wamekuta wanayo, nini kinafanyika?
Okay. Kwa hiyo wale wako, kuna tiba kama za aina tatu hivi au zaidi. Ya kwanza ni upasuaji, na upasuaji huo unaweza kumaanisha kwamba unatoa titi lote au ukatoa tu sehemu ya ule uvimbe ukaacha titi. Tiba inayofuata pia hapo ni kitu kinaitwa chemotherapy. Chemotherapy ni dawa ambazo mtu unawekewa kwa njia kama ya mishipa, kama vile unavyowekewa drip, lakini kwenye ile drip kuna hizo dawa za kemikali ambazo zinaenda sasa zinaua chembe chembe za saratani ambazo ziko kwenye mwili wako. Kwa hiyo inaitwa chemotherapy. Tiba nyingine ni mionzi au kwa Kiingereza tunasema radiation. Na mionzi inachomwa pale kwenye titi lilipotolewa na pia mpaka kwenye sehemu ya kwapa ambako tunasema mara nyingi saratani inatumia kama sehemu ya kupitia kukimbilia kwenda kwenye sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo upasuaji, chemotherapy, mionzi, na njia nyingine kabisa inaitwa hormonal, au unatumia dawa ambazo zenyewe kazi yake zinaenda kuzuia mwili usitengeneze au usitumie hormones zako za kike, sana sana estrogen. Kwa hiyo hizi ni dawa ambazo unameza, ni dawa za vidonge. Ehe, ndio hivyo. Na ukimeza hizo dawa hizo unaweza ukajikuta kama vile umeingia kwenye kitu kinaitwa cha menopause, kwa sababu zenyewe zinaenda kufanya au zinaenda kufanana kama vile umeingia menopause, kwa sababu zinafanya usiweze kutumia dawa zako au inafanya usiweze kutumia hormones zako za kike. Kwa hiyo zinakuwaisha.
Kwa hiyo hizo homoni ni zile ambazo zinakufanya uingie hedhi,
Yes. Sio yes and no, lakini ndio hizo hizo ambazo huwa zinahusika kwenye kupangilia mambo yako ya hedhi.
hedhi ya mwanamke.
Yes, ya mwanamke, ambazo zinafanya uwe na matiti mazuri, sijui sauti, sijui nini na vitu kama hivyo, wakati mwingine mpaka moods hivyo hivyo. Lakini kama nilivyosema, specifically hormone ambayo tunaongelea hapa ni ile ya estrogen. Si unajua mnazo nyingi nye, lakini naongelea sana sana ile estrogen.
Mm.
Kwa hiyo kuna dawa ambazo tunawapaga watu ambao wana huu ugonjwa ili kwenda kupunguza uwezo wa mwili kutumia ile estrogen. Kwa hiyo mwili inakuwa inashindwa kuitumia ile estrogen kabisa, inakuwa tu iko mwilini, lakini mwili haiwezi kurespond, haiwezi ikaitikia wito wa ile estrogen. Kwa hiyo inakuwa kama vile ameingia kiaina fulani kwenye menopause. Kwa wakati mwingine wengine wanapataga zile dalili za awali za menopause kama hot flashes, ngozi kukauka, mifupa kutokuwa na nguvu, kwa Kiingereza tunaita osteoporosis na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah. Uzuri wake ni kwamba, au sio uzuri, lakini ninachosema ni kwamba wengi wanashindwa kuona hiyo kwa sababu wengi wakipata huo ugonjwa wanakuwa tayari washafika menopause au washavuka. Kwa hiyo inakuwa rahisi tu kutumia hizo dawa na kuendelea nazo. Lakini kama ni binti mdogo wa miaka 30 au 20 au 40, ataona hizo dalili kwamba mbona kama vile najisikia tofauti, kumbe ni hiyo dawa ambayo anatumia.
Lakini sasa hapo hapo dokta, nakumbuka kuna kipindi wakati kwenye kipindi hiki kio ulizungumzia kwamba saratani na wakuta wakubwa na watoto. Mtoto anaweza kupata saratani ya matiti?
Oh, swali zuri. No, sijaona bado. Lakini kuna uwezekano, unajua kuna science, you never say never. Chochote kinaweza kikatokea.
Eh.
Lakini mimi kuna kazi zangu za ambazo zimeenda zaidi ya miaka 12 bado sijakutana na hiyo kesi. Alafu kitu kingine Leah, unajua mtoto wewe si unaelewa, titi lake linakuwa halijakuwa, kwamba titi linakuwa halijakuwa.
Mm. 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 Naelewa nini? Aha.
Kwa hiyo hata kama ana vichembechembe vya matiti vinakuwa vidogo sana, kwa hiyo uwezekano wa yeye kupata saratani ya matiti ni ndogo sana. Kumbuka tumesema saratani ya matiti
Lakini wanaume pia na wenyewe matiti yao si hayakui, mbona wanapata?
Inawezekana ndio maana wao ni only 1% tu wana huo ugonjwa, kwa sababu almost chembe chembe hazipo pale, ziko chache sana.
Ah.
Umeona?
Ukilinganisha na wanawake ambao zimeshazalishwa muda mrefu sana.
Yes. Na chembe chembe za titi pale ni nyingi kweli. Kwa hiyo mojawapo kugeuka kuwa saratani pia ina ile chance inakuwa iko juu.
Mhm. Na tumalizie kwa ushauri wako wewe daktari, ni nini kwa jamii nzima, sio wanawake tu na wanaume?
Mimi ninachojua kwa jamii yangu especially sana sana kwa huu mwezi huu mwezi wa 10 hapo tunaidhinisha kuhusu ugonjwa.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi ni ugonjwa nambari 1. Mimi hospitali ninayofanya kazi, ukienda kwenye idara fulani pale unakuta wengi wenye tatizo la saratani ni wakina mama ambao wana tatizo la saratani ya matiti, namba 1. Na hizo operations za namna hiyo karibia kila siku zinafanyika. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, lakini uzuri wake sasa, au upande ule mwingine sasa wa shilingi ni kwamba tatizo hilo hilo linazuilika.
Mm.
Linazuilika kwa kufuata vile vitu ambavyo nimevitaja ambavyo vinaweza kukaa kama ni kinga yako: mazoezi, kula vizuri, kuacha pombe, kunyonyesha. Ukipata bahatika una mtoto, nyonyesha kwa muda mrefu zaidi, punguza ukubwa wa mwili wako, unaona. Lakini pia jifanyie uchunguzi wa matiti na nenda pia kafanye mammography. Kama ungeniambia kuna kitu ningeweza kuomba kama vile a wish in this month would be a wish to have like 20 mammography by tomorrow in the whole country.
Kwamba
One of them being mobile.
kutengeneza magari ambayo yataweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ambayo yana hiyo mashine ya mammography kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
Sawa kabisa. Kabisa. Hiyo ingekuwa wish yangu. Labda mimi nalia kuna siku tutafanya. Hebu tusubiri.
Labda tusubiri, labda tunaweza tukatengeneza kama mbili tatu, tunasema mwezi huu tunaiweka wapi?
Labda. Papa, sisi tutasema tutaongea hapo, kuna siku tutaleta gari.
Tunapeleka. Basi mimi nikushukuru daktari, asante sana kwa elimu hii, na tuendelee kuhamasishana, tule vizuri, tufanye mazoezi, sababu ndo namna ya kujikinga, lakini vile vile tutakapokuwa tumepata tunatakiwa tuhakikishe tunafuata ushauri wenu.
Na tunaanza tiba mapema kabisa kwa wakati.
Basi asante na nikutakie siku njema, tukutane kwenye kipindi kijacho.
Asante Leah kwa muda wako. Siku nyingine tena tuonane. Bye.
Kwa heri.